Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. E bwana, mambo mengi yamekuwa yanahojiwa, watu wengi wamekuwa wanajiuliza imekuwaje kwa upande wa Bernard Morrison. Mbona anaonekana mtaani akiwa anazurura? Mbona mambo mengi kama hivi mashabiki wa soka hawayaelewi? Imekuwaje kwaje kwa star mkubwa tena kutoka nchini Ghana akiwa yuko mtaani, yani bila gari, swala ambalo watu wengi hawajalizoea, na tukio hili huenda likawa linawashangaza watu wengi zaidi kwa upande wa hapa Tanzania. Huenda masuala ya kimkataba ya yeye pamoja na klabu ya Simba, lakini pia huenda masuala yake ya nidhamu yakawa yanamfanya hapa alipo, na ndiyo matukio ambayo yamekuwa yanamtokea. Tunafahamu ndani ya klabu ya Simba mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho wamenufaika moja kwa moja kutoka kwa Bernard Morrison. Tunafahamu Bernard Morrison alivyotoka ndani ya Yanga alikuwa ni mfalme, ni kama alikuwa na ngome yake, lakini tangu ajiunge na klabu ya Simba nafasi yake imekuwa ni finyu. Licha ya nafasi yake kuwa ni finyu, masuala yake ya kimkataba yamekuwa yanafuatiliwa kwa umakini zaidi. Lakini pia ndani ya msimu huu tumeona matukio kadha wa kadha ambayo yametokea kwa Bernard Morrison. Tumeona jinsi ambavyo aliwawekea kidole mashabiki ambao wao wanamsema kwamba ambao wanamsema vibaya yeye, basi akawa akawawekea kidole. Lakini pia tuliona kwa upande wake video ambayo alikuwa na Amber Lulu, ambayo pia alikuwa anamshikashika kifua. Kama unavyofahamu bwana, tukio la kushikashika kifua mwanamke, hayo mambo yanakuwa si ya kuweka hadharani na watu na kila mtu akaweza kuona. Lakini pia kwa upande wa Bernard Morrison video hiyo watu wakaiona. Sasa video hii imekuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Nimewaletea video hii kwa sababu watu wengi wamechukulia kwa sura ya kitofauti tofauti. Video ambayo Bernard Morrison akiwa na familia yake akiwa anatembea kwa miguu. Sasa video hiyo watu wengi wameioji kwa namna tofauti tofauti. Imekuwaje star mkubwa tena kutoka Ghana Bernard Morrison akiwa anatembea bila gari? Ni jambo ambalo watu wengi limewashangaza. Wengine pia wakafikia kwa kuzungumza kwamba huenda Bernard Morrison ameporwa gari na klabu ya Simba. Tunafahamu kuna gari ambalo alipewa na Simba. Sasa imekuwaje? Sasa anatembea kwa miguu. Je, gari limekwenda wapi? Je, ni kitu gani haswa ambacho klabu ya Simba imeamua kwa Bernard Morrison? Mpaka sasa hivi tunafahamu Bernard Morrison amefungiwa na CAS kuhusika kwenye mchezo hata mmoja na klabu ya Simba mpaka pale ambapo barua itajibiwa na watajibu vizuri kesi. Endapo kesi yake itamalizika, basi ataruhusiwa kuitumikia klabu ya Simba. Sasa matukio haya ambayo yanatokea kwa upande wa Bernard Morrison yamehojiwa ndivyo sivyo. Kwa upande wako ambaye unatazama sasa video hii ya Bernard Morrison akiwa anatembea kwa miguu, wewe kwa upande wako umeichukuliaje? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Jina langu naitwa Charito Jeiara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe moja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za.